By the way, Abdukiba na ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha D-Voice, right? Na Abdukiba ni muda mrefu sana hajaachia ngoma. Final ni hivi ni miaka mingapi sasa hivi Abdu tangu umekaa kimya katikati?
Ni mwaka mmoja na miezi 8.
Miezi 8. Kwa nini Abdu imekuwa hivi? Kwa sababu unajua bana, sasa hivi Abdu na wewe una mashabiki zako wanatamani sometimes uachie nyimbo na nini. Hapa katikati tunakuwa na gap kubwa sana. Kwa nini inakuwa hivi?
Ili gap lilikuja kwa sababu ya harakati zangu nyingine za kujikita kwenye biashara za kuuza nguo ambayo kama unavyoona hii nimevaa hapa, Like 56. Kwa muda mrefu ambao nimekaa kimya, nilijikita kwenye hiyo biashara kuweza kujua kila kitu kinaendeleaje au kila kitu kikoje.
Okay. Labda pengine hii Abdu kujiingiza kwenye biashara ya nguo na mziki haulipi, ndio maana tu base pia kwenye biashara ya kuuza nguo.
Hapana, mziki unalipa, mziki ni biashara kubwa sana, lakini sisi, I mean, mziki ni una watu wengi, wasanii tupo wengi sana na tunapishana riziki. Leo nitaitwa mimi, kesho ataitwa yule kule. Kwa hiyo kwenye nyanja kama hizo ndio nimejikuta na nafanya pia biashara nyingine kwa ajili maisha. Tunajua bwana, sio leo, maisha ni kila siku. Kwa hiyo kama riziki inashindwa kuingia kwenye upande wa mziki, pia utaipata kwenye upande wa biashara ambayo tunazofanya.
Okay. Sawa. So far biashara kwanza ya nguo inaendaje?
Sorry?
So far biashara ya nguo inaendaje?
Alhamdulillah inaenda vizuri na nimeijua na naendelea kufanya hivyo kwa sababu ndio yashakuwa maisha yangu ya kufanya biashara ya kuuza nguo za brand ya Lucky 56 na kuendelea na muziki wangu.
Okay. Sawa. Abdu, umeachia ngoma yako, umefanya na D-Voice na ni msanii ambaye pia yuko signed by WCB.
Ndio.
Labda pengine tungependa kufahamu makubaliano ama mazungumzo kibiashara yakoje, na kama unavyofahamu pia WCB ni lebo ambayo pia iko very complicated kumshirikisha msanii ambaye pia yuko chini ya lebo. Mazungumzo yenu kibiashara yakoje? Umemshirikisha kama mdogo wako na mmeyazungumza kishikaji, ama pengine Diamond Platnumz anajitambua kwamba kuna biashara inaendelea kati ya D-Voice na Abdukiba?
Tumeizungumza kibiashara zaidi, lakini uzuri wake niliweza kuwasiliana na Diamond ambaye mimi namchukulia mshikaji wangu kwenye maisha ya kawaida, pia ni msanii mwenzangu kwenye maisha ya muziki. So naamini yeye ndio boss pale. Kwa kuongea naye ilikuwa nafasi nzuri sana na kuniruhusu kufanya kazi na msanii wake. Hayo mengine yanaendelea kikazi kama management by management.
Umemlipa ama umelipa lebo?
Kiukweli sijamlipa wala sijailipa lebo. Kwa sababu mimi nilivyoomba kufanya naye kazi, bosi akasema nitakupa msanii wangu utafanya naye kazi.
Okay.
In case kungekuwa kuna anything angeongea pale kwamba ili iliwezekane ni hivi, ila kwa sababu alinipa go ahead na mimi ni alinikutanisha na msanii nikafanya naye kazi.
Okay. Sawa, Abdu, before ulikuwa na collab na Mbosso kama sikosea, utanisaidia kama nitakuwa nimekosea. Na hii inakuja kureplace ile collab yako na Mbosso ama hii ikoje? Na so far ngoma ipo ama haipo?
Collab na Mbosso, wimbo na Mbosso upo au zipo, na tayari tusharekodi, kila kitu kiko sawa, ni timing tu iliyokuwepo ya kutoa, na nilikopo pendekezo langu nitoe this time, lakini kwa sababu ya hii AP ya Mbosso ya room namba 3 kuwa alikuwa anaitoa, ndo sababu mimi nimeshindwa kutoa hiyo nyimbo, nikaamua niendelee na project nyingine kwa sababu nimpe safari yake iende vizuri, nisi complicate na mambo yangu. Kwa muda ambao utafika wa mimi kufanya kuachia hiyo nyimbo, nadhani tutakuwa tupo huru na tutaweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Okay. Sawa, speaking about wasanii ambao pia walikuwa kwenye lebo ya Kings Music, watu kama wakina Tommy Flavour tumeona kwenye baadhi ya interviews ambazo walikuwa wakizungumza na vitu kama hivyo. Na wao wamezungumza kwa upande wao, wewe hatukupata nafasi ya kuzungumza na Abdu, labda pengine Abdu still yuko chini ya Kings Music na sasa hivi Abdu anajisimamia mwenyewe kupitia hii project ambayo pia alifanya na D-Voice.
Ama utaratibu ukoje? Na so far Kings Music still bado ipo ama imekufa?
So far Kings Music bado ipo. Kings Music still ni rebel na Abdukiba vile vile still ni msanii wa Kings Music. Na swali lako jingine?
Na ni msanii ambaye anajitegemea, si ndio?
Yeah, na ni msanii ambaye anajitegemea of course, yes.
Okay. Sasa so projects zake hapa zinapushiwa na Kings Music ama na solo artist ambaye pia ni Abdukiba?
Zinapushiwa na Kings Music pia vile vile akiwemo na solo artist ambaye ni mimi. Ila Kings Music ndo anashughulikia na kufanya kila kitu.
Okay. Lakini pia Kings Music kama inalegalega Abdu hapa katikati.
Yeah. No, ni kwa sababu mimi nimekaa kimya mwaka mmoja miezi 8. Kwa kuna vitu vingi sijavisogelea karibu kuvijua zaidi. Labda nilikuwa nasubiriwa mimi ambaye naenda kama captain wa Kings Music niendelee kurudisha ile heshima. You never know, so.
Kwa maana hiyo unaniambia kwamba Kings Music bila Abdukiba hakuna Kings Music.
Hapana. Kings Music kuna Alikiba, Kings Music kuna Vanilla, kuna Abdukiba. So siwezi kusema bila mimi hamna Kings Music, hapana. Ila nasema nimesemea kwamba hivyo swali lako ulivyouliza mbona kama inalega lega, nikasema pengine ilikuwa inanisubiria mimi kama captain nirudi,